Ebana, ngoja nikupe historia fupi kwa wanaume. Wanaume wengi tumekuwa na historia kwamba endapo unamwacha mwanamke hautapendelea kumwona rafiki yako au jamaa kwa karibu akiwa na mwanamke huyo. Sasa kwa muda huu basi nimemkuta Mario. Mario chuki imemjia na kumshangaza katika maisha yake baada ya rayvanny Vanny Boy kutosalimiana naye. Ebana, Rayvanny imethibitishwa kwamba kwa muda huu amekuwa aongei na Mario. Hata Mario alivyoulizwa katika moja ya interview akasema kwamba yule ni brother yangu tu. Kwa hiyo hakutaka kuongelea swala hilo. Aliulizwa tena mara ya pili, hakutaka kuongelea kabisa swala hilo, kwani lingeinua taharuki pamoja na chuki nyingi sana. Rayvanny ni mtu mwenye mke mzuri sana, lakini pale alipopaacha basi panamuumiza bado roho, kwa sababu rafiki yake wa karibu ameenda kupachukua na kuishi nako. Epuka sana. Wanaume wengi tumekuwa na itikadi za namna hiyo. Hiyo mimi wala Rayvanny simlaumu, bali ni jinsia yetu wanaume. E bana, chuki inaweza ikasababisha watu hao wawili wakashindwa kufanya kazi zao za kila siku, lakini nikuthibitishie kwamba Rayvanny ni mtu ambaye anakuwa na moyo wa tofauti sana katika wasanii wote hapa Bongo, japokuwa kwa sasa mziki wake unashuka. Mziki wa Rayvanny sio ule mziki tuliokuwa tunauona akiwepo WCB, wala sio ule mziki ambao tulimuona nao akiwa baada ya kutoka WCB pale siku za mwanzo. E bana, na mengine mengi nitakao kusogezea hapa ni Harmonize News. Bye bye for now.